Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambu Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Lakini pia mnaweza mkatuma ujumbe na mkapiga simu baadaye kupitia namba 0699 42 27 37. Kabla ya kuanza na sehemu ya 8 ya simulizi yetu inayoitwa Hazikwi, kwanza nianze na neno muhimu sana kwa siku ya leo na kwa faida ya maisha yako ya sasa na hata yale maisha yako ya baadaye. Swahiba, siku zote binadamu ndio huwa wanawafanya binadamu wenzao waonekane ni kama wabaya. Pia tena siku zote binadamu ndio huwa wanawafanya binadamu wenzao waonekane wazuri. Swahiba, kabla haujampenda binadamu wenzako, kwanza hakikisha unajipenda kwanza wewe mwenyewe. Na kwenye maisha yako, kabla haujamwamini binadamu wenzako, kwanza hakikisha unajiamini wewe. Na hakikisha haujaiona kitu ambacho kimepotea unakirejesha. Hakikisha kabla haujaiona akili au nguvu iliyoko kwa mwenzako, kwanza hakikisha unaiona kwanza kwako. Kabla haujamwona Mungu kwenye maisha ya mwenzako, basi hakikisha kwanza unaanza kumuona kwanza Mungu kwenye maisha yako. Dunia imekusanya wapambanaji walio wengi sana, na kila mpambanaji ana mbinu zake za kivita. Hivyo basi, kama na wewe mwanangu unajiona ni mpambanaji, basi nikuambie kwamba uko vitani. Pambana sana mwanangu, pambana huku ukijilinda, kwa maana kwenye vita hakuna huruma wala hakuna kujuana. Na iwapo kwenye vita, basi hakikisha uwapo kwenye vita, silaha yako ya kwanza hakikisha iwe ni silaha inayoitwa sauti, ujasiri, maono, ndoto, malengo, mipango pamoja na nia njema. Maana siku zote nia njema hairogwi. Sasa tuanze rasmi sehemu ya 8 ya simulizi. Simulizi inayoitwa Hazikwi, ambapo sehemu ya 7 tuliishia wakati ambao Zuzu pamoja na Shania walikuwa wakienda shuleni, huku Zuzu akiwa tayari amekwisha kupona. Na wakati Zuzu pamoja na Shania wakiwa njiani, walikuwa wakiongea maneno. Maneno hayo ni stori za hapa na pale. Na hapa sasa ni baada ya mwezi mmoja kupita. Afya ya Zuzu imetengemaa sasa. Zuzu pamoja na Shania wameongozana kwenda shuleni kwa pamoja. Wakati wakiwa njiani, walikuwa wakiongea maneno mengi sana yaliyo mazuri katika maisha. Shule hiyo ya sekondari ilikuwa sio mbali sana. Waliweza kuyatumia masaa 8 kwenda kukaa shuleni na baadaye kuruhusiwa kurudi nyumbani. Hatimaye sasa wanaruhusiwa kurudi nyumbani wanafunzi wote akiwemo Zuzu pamoja na Shania. Wanafunzi wote sasa wametawanyika. Kama ilivyo siku zote, Shania pamoja na Zuzu huwa ni kama kumbikumbi, yani hawaachani kabisa. Umuonapo Shania basi utamwona Zuzu, umuonapo Zuzu basi utamwona Shania. Yani sehemu ambazo walikuwa hawaonani na wala walikuwa hawaongozani ilikuwa ni chooni pekee, na hata ule wakati wa kuoga. Lakini sehemu zingine kila uchao walikuwa wako pamoja. Lakini sasa leo imekuwa ni tofauti kidogo. Baada ya kuwa wanafunzi wote wameruhusiwa, Shania hamuoni kabisa kaka yake Zuzu. Shania anajaribu kumtafuta kaka yake lakini hamuoni. Wakati kule Shania anamtafuta kaka yake, basi huku anaonekana kaka yake Zuzu akiwa amesimama na Judi, lakini Judi yeye akiwa amepiga magoti, yani amempigia magoti Zuzu. Ndugu msikilizaji, kama utakuwa umesahau Judi ni nani, basi acha nikukumbushe. Lakini kama Judi unamfahamu, basi endelea kusikiliza ili umfahamu zaidi. Judi ni mwanafunzi wa kike katika shule hiyo ambayo anasoma Shania na Zuzu. Na pia naye Judi yuko kidato cha 4 na hata wanasoma darasa moja kati ya Zuzu pamoja na Shania. Judi ni binti anayempenda sana Zuzu, anampenda kimapenzi, lakini Zuzu amekuwa akimkatalia Judi. Pia Judi aliwahi kumuomba Shania aende akamwambie kaka yake kuwa Judi anampenda sana Zuzu, lakini Shania alishindwa kwenda kumwambia kaka yake kwa sababu hata Shania naye alikuwa akimpenda sana kaka yake kimapenzi, lakini bado tu hajamueleza kaka yake hisia zake za mapenzi mazito dhidi yake. Judi sasa amempigia magoti Zuzu huku akisema maneno,
Zuzu, nimepiga magoti kwa ajili yako ili kukuonesha jinsi ambavyo ninavyokupenda wewe mkaka. Moyo wangu umekuwa dhaifu, umekuwa dhaifu dhidi yako. Tafadhali Zuzu, nakuomba ufungue moyo wako, niweke moyoni mwako tafadhali. Zuzu, naumia mtoto wa mwanaume mwenzako, naumia Zuzu.
Ah, Judi, kwanza nakuomba uinuke kidogo, alafu acha kupiga magoti. Acha, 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 acha. Acha kupiga magoti kwa ajili yangu. Mimi sio Mungu Judi. Tafadhali nakuomba usinifananishe na Mwenyezi Mungu.
Hapana, hapana Zuzu, tambua hata mimi ni binadamu, ni binadamu Zuzu. Nina moyo wa nyama unaoumia kwa ndani kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Naumia kwa ajili yako Zuzu. Kupitia wewe Zuzu, moyo wangu unauma kwa ndani sana. Nakupenda, nakupenda wewe mwanaume, nielewe, nielewe tafadhali.
Zuzu aliendelea kumwambia Judi, asante sana Judi kwa kunipenda, asante. Lakini nikupe pole kwa sababu umenipenda au umempenda mwanaume ambaye yeye amempenda mwanamke mwingine. Judi, mimi nina moyo mmoja, hivyo siwezi kuwapenda wanawake wawili. Tafadhali Judi, mimi kukukataa wewe haimaanishi kwamba wewe sio mwanamke mzuri. Rahasha, wewe ni mrembo sana Judi.
Pia ungenikuta siko kwenye mahusiano, ningekupenda kama jinsi ninavyojipenda mwenyewe na hata jinsi unavyonipenda wewe. Swahiba. Wakati Judi akiwa amempigia magoti Zuzu, huku Judi akiwa analia, ndipo naye Shania akawa amefika na kumkuta Judi akiwa amepiga magoti huku akilia sana. Shania alimuuliza Judi kinachomfanya awe katika maumivu yaliyopelekea kuwa analia mtoto wa kike. Shania alimwambia, ni nini kinachokuuliza? Zuzu alikuwa akitazama tu. Ndipo Judi alimwambia Shania kila kile ambacho kinachomfanya alie.
Kaka yako mimi nampenda, yeye anakataa.
Shania alimwambia kaka yake,
Kaka, Judi anakulilia wewe, na pia amekupigia magoti kwa sababu anakupenda, anakupenda sana. Kwa nini wewe unamkataa kaka yangu? Unamkataa mtoto wa watu eh?
Ndipo naye Zuzu alisema, dada, mimi kuna mwanamke mwingine ninampenda sana. Judi nimemwambia kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye mimi ninampenda sana, lakini yeye anielewi. Ananipigia magoti analia, anielewi huyu Judi. Hakika jibu la Zuzu lilikuwa ni jibu lililo na uhalisia wa kweli, mpaka Shania alishangaa, na alikuwa ni mtu ambaye anajiuliza maswali. Ni nani ambaye kaka yangu anampenda kiasi kikubwa mpaka anashindwa kuelewa hisia za mwingine? Wakati huu sasa ni wakati wa usiku. Shania yuko kitandani kwake, yuko kitandani kwake Shania. Mawazo mengi akilini mwake ni akimfikiria sana kaka yake Zuzu. Shania akiwa chumbani kwake anajisemea mwenyewe,
Du, Judi ni mwanamke mzuri sana. Tena Judi anaweza akawa ni mwanamke mzuri kunizidi mimi, lakini Zuzu amemkataa, tena amemkataa kata kata, na kusema kwamba yeye ana mwanamke mwingine anampenda. Sasa ninajiuliza, huyu mwanamke anayempenda kaka ni nani? Isije na mimi siku moja nikalia kama jinsi anavyolia Judi leo. Nisije nikalia kwa ajili ya kumpenda kaka yangu, maana ninampenda sana kaka yangu. Nataka nioe siku moja, naogopa siku akinikataa mimi.
Hakika ni ukweli usiopingika kwamba Shania ni mwanamke anayempenda sana Zuzu. Shania anampenda sana Zuzu, ule upendo ulio wa kweli na ulio wa dhati kabisa. Lakini changamoto kwa Shania ni kwamba Shania bado hajamueleza ukweli kaka yake Zuzu kwamba licha ya kwamba anampenda kama kaka, lakini anampenda kama mpenzi, na anatamani awe mtu wake wa karibu ambaye ni mumewe baadaye. Kaka anampenda dada kivumbi. Kaka anampenda dada kama dada, lakini dada anampenda kaka kama mpenzi kivumbi. Sasa wakati huu ni wakati wa usiku bado. Ninakupeleka kwa Judi. Judi amekamata picha waliopiga ile siku Ya sherehe ya kumaliza darasa la saba. Na kwenye picha hiyo anaonekana Zuzu akiwa anamvika taji Judi wakati wa kumaliza shule kwenye sherehe. Judi kwa furaha huku kwa pembeni Shania akiwa katika tabasamu. Ndivyo hivyo picha ambayo aliyokuwa akitazama Judi ilikuwa ikionyesha hivyo. Judi anayetazama picha hiyo huku akikumbuka mambo mengi ya zamani. Kumbukumbu za nyuma Judi zinamrudisha nyuma. Judi anakumbuka zamani sana. Judi anakumbuka siku moja hivi wakati wakiwa darasa la saba. Siku hiyo Judi alikuwa amechelewa kufika shuleni. Hivyo mwalimu alikuwa tayari akiwa darasani anawafundisha wanafunzi. Mwalimu yeye alitaka kumwadhibu Judi kwa kosa la kuwa Judi amechelewa, yaani ni mchelewaji. Mwanafunzi wake Judi, ndipo Judi alisubiria adhabu kwa mwalimu. Lakini wakati ambao mwalimu hajamwadhibu Judi, ndipo Zuzu alinyoosha mkono kisha akasema, "Samahani mwalimu, nilisahau kukwambia, huyo mwanafunzi aliniomba nije nimwombee ruhusa ya kwamba atachelewa kufika siku ya leo. Hivyo mwalimu, ni kosa langu mimi kuchelewa kukufikishia taarifa mwalimu." Kwa kuwa Zuzu alikuwa ni kiranja wa shule na pia Zuzu alikuwa ni monta wa darasa, basi mwalimu aliweza kumwamini Zuzu, na hapo Judi alipona kuchapwa na mwalimu. Sasa baadaye wakati wametoka mapumziko, ndipo Judi alimfuata na kumuuliza Zuzu.
Kwanza Zuzu, kabla sijakuuliza nikwambie asante kwa kunisaidia.
Zuzu akasema, ni wajibu wangu kukusaidia kwa sababu nilikuwa nina uwezo wa kukusaidia, ila ningekuwa sina uwezo ningekuacha, lakini nilikuwa nina uwezo wa kukusaidia.
Asante sana Zuzu. Pia naomba uwe rafiki yangu.
Sawa, haina shida. Basi swahiba, tangu hapo Judi alianza kumpenda Zuzu, na sasa kivumbi kimefika kidato cha 4. Judi ameamua kumwelezea hisia zake kuwa anampenda kimapenzi. Bado Judi amekamata picha hiyo. Wakati Judi akiwa anaitazama picha hiyo ya zamani, picha ya kitambo, Judi mawazo mengi akilini mwake. Judi anasema,
Kiukweli jinsi ninavyokupenda wewe mkaka, yani watanizika mimi, siwezi kukubali.
Saizi bado ni usiku, na sasa ninakutoa huku aliko Judi na ninakupeleka kule aliko mama yake na Shania. Mama Shania naye bado hajalala, pia naye mawazo mengi yanamsumbua akilini mwake. Mama Shania anasumbuliwa na nini mpaka imepelekea naye kukosa kabisa usingizi? Mama Shania anasema,
Mwanangu amempenda kaka yake, tena amempenda kimapenzi. Du, ni balaa gani hili nimekuja kwenye maisha yangu? Lakini japokuwa Zuzu na Shania sio ndugu wa kweli, lakini kwa jinsi walivyoishi kama ndugu inanishangaza sana. Shania anampenda Zuzu, lakini Shania kumpenda Zuzu hiyo sio ajabu sana. Lakini ajabu ni kwamba hata mimi ninampenda eti Zuzu. Nimejikuta tunampenda mwanangu, na tena kila nikijaribu kuzizuia hisia zangu za kimapenzi kumpenda mwanangu nashindwa. Sasa kwa nini nampenda mwanangu kimapenzi? Na nitaanzaje kumwambia? Na mwanangu Shania anampenda, Ni nini kinakuja kwenye maisha yangu mimi? Ni nini? Ni nini mwanamke mimi? Nini Mungu?
Swahiba na mama naye anampenda mwana, heti anampenda mwanaye kimapenzi. Simulizi hii inaitwa Hazikwi, imejawa na mengi kweli kweli.